Binafsi mimi niwapongeze halmashauri yetu ya jiji kwa kuendelea kufanya vizuri. Ukiangalia scorecard hii kwa kweli inaridhisha, hata nyekundu hazitishi sana. Lakini pamoja na hilo, serikali ilishatoa maelekezo juu ya utengaji wa shilingi 1000 kwa kila anastahili kutengewa, na niwapongeze. Ukiona takwimu hapa, idadi ya watoto ambao walipatiwa huduma na fedha iliyotengwa, naona kama tumemeet target. Inawezekana kwa kupuuza hii swala la lishe, na ndiyo maana inapelekea kutokea kwa haya matukio. Kwa hiyo niwaombe wajumbe wote wa kikao hiki tubebe swala la lishe kwa uzito. Ukipitia hizi scorecard, kuna maeneo mengine yanahitaji taarifa tu kutolewa kwa wakati. Yaani unapotoa taarifa kwa wakati ndio unaondoa rangi nyekundu kupeleka aidha njano au kwenda kijani. Niwaombe watumishi wa serikali, kwa wale wote ambao tuna wajibu wa kutoa taarifa, tuzitoe taarifa kwa wakati. Wakati wa presentation nimeonyesha kidogo umuhimu wa madini joto kwenye chumvi, yanatija, na kuna wakati watu wa kawaida kujua umuhimu wa madini joto kwenye chumvi hatuoni. Tuombe idara ya lishe, ni vyema tukapita mara kwa mara kwenye maduka yetu yanayo supply hizo chumvi, tujiridhishe, tupime chumvi tunayoitumia ina madini joto. Inawezekana tukawa tunahangaika, kumbe sababu ya msingi ni ndogo, tuna kwa vile sisi tuna mashamba ya chumvi maeneo ya karibu, inawezekana ikawa inatoka hivyo hivyo tunaletewa madukani na tunaendelea kuitumia. Kwa hiyo ni vyema tufanye ukaguzi kwa hawa masupplier wakubwa kukuta, je, chumvi yetu ina madini joto? Naamini tukifanya hivyo inawezekana kwa namna moja ama nyingine tuna uwezekano wa kusaidia.
Tumefanya kikao chetu cha robo ya nne cha tathmini ya hali ya lishe katika halmashauri yetu, ambapo tulikuwa tunapitia viashiria vile kuangalia, je, mikataba ya lishe kama ambavyo makamu wa rais mwaka 2019 ambaye sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu alikubali kuingia mikataba ya lishe pamoja na wakuu wa mikoa, lakini wakuu wa mikoa wakasainiana mikataba hiyo na wakuu wa wilaya, na wakuu wa wilaya wakasainiana mikataba hiyo pamoja na wakurugenzi, wakurugenzi wakasainiana mikataba hiyo na watendaji kata, na watendaji kata husika wakasainiana mikataba hiyo pamoja na watendaji wa mitaa. Sasa leo ilikuwa ni majumuisho ya kuangalia, je, robo iliyopita tumefanyaje kwa kutumia viashiria ambavyo tunavyo. Viashiria vyetu kama vinavyoonekana tumeweza kuvifanya vizuri, ambavyo hatufanya vizuri ni viwili, na ilikuwa sio tatizo letu sisi, ilikuwa ni tatizo la mfumo. Kwa hiyo kama ambavyo tumeongea na tumeahidi kwamba kwa sababu tunataka Tanzania ya kijani, basi hata lishe itaonyesha rangi ya kijani. Kwa hiyo tumejipanga kwamba sasa hivi elimu ya lishe itakita zaidi jamii, na kama unavyoelewa kwamba hapa wahusika wakuu wa ukusanyaji wa taarifa hizi ni watendaji, ni wahudumu wa ngazi ya jamii. Kwa hiyo taarifa zetu zinaanza kutoka katika jamii kule zikipanda juu. Kwa hiyo kwa kota inayokuja, kama ambavyo tumepewa maagizo na ambavyo tumejipanga, tunahakikisha kwamba suala la lishe katika halmashauri ya jiji la Tanga litakuwa jema na tutajaribu kupunguza tatizo la udumavu kwa asilimia zake. Tatizo la udumavu lipo kwa asilimia sasa hivi tunasema asilimia 34 ukilinganisha na tatizo la kitaifa ambao ni asilimia 32. Kwa hiyo kama unavyojua kwamba udumavu sio swala la kusema utatoa elimu leo kesho utaisha, hapana. Udumavu unaanza kuandaliwa kuupunguza tangu pale mimba ambapo inaingia na mpaka ambapo mtoto atafikisha miaka 2. Kwa hiyo kwa kutoa elimu, kuzingatia mlo kamili, unyonyeshaji ulio sahihi, matumizi sahihi ya maji ya kunywa ambayo yatakuwa ni safi na salama, lakini pia kwa kuangalia usafi wa mazingira wa maeneo husika, matumizi ya chumvi ambayo yamewekwa madini joto, tunaweza tukalipunguza tatizo la udumavu. Lakini pia akina mama na wasichana ambao watakuwa ni wajawazito wakiwahi kwenda kliniki, tunaweza tukalipunguza hili tatizo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu udumavu sio udumavu tu, ni accumulation ya vitu vingi ambavyo vinapelekea sasa kusababisha hicho kinachoitwa udumavu.